Cha kwanza shule ya sekondari Bwirigi. Shule ya sekondari Bwirigi tumepata milioni 27 ambayo tumemalizia maabara. Haikuwa na maabara ya physics na kemia, lakini sasa hivi jengo lile linatumika. Kwa awali hatukuwa na jengo hilo. Swala lingine ambalo tumelifanya zuri zaidi, tumepata milioni 40 ya Uviko. Tulikuwa na upungufu wa madarasa, tumejenga madarasa mawili na tumeweka na viti na wanafunzi wanatumia. Lakini sio hivyo tu, Bwirigi sekondari hiyo tulikuwa na shida ya umeme. Shule nzima watoto wetu walikuwa hawana umeme, wale ambao wanakaa bwenini. Nafikiri wengi ambao wanafunzi wamekaa bwenini na shule hiyo, walimu wengi walikuwa wanahama wanaenda kutafuta huduma ya umeme, lakini tumeleta umeme shule nzima na inawaka. CCM oye! Tofauti na hilo, ndugu zangu, mnakumbuka kabisa tulikuwa na shida ya upungufu wa walimu. Tumeleta walimu watatu akiwemo mwalimu wa sayansi ambayo ilikuwa na shida. Shule hiyo sasa hivi inaongoza kwa walimu wa sayansi ambao wanafunzi walikuwa wanachanga sana. Kwa hiyo hiyo shida ya walimu wa sayansi hatunayo tena. Swala lingine pale Genkuru nimeingia, mheshimiwa mbunge, hatukuwa na matundu ya vyoo ya walimu. Walimu walikuwa wanaenda kujisaidia kwenye choo cha wanafunzi wanashare. Nyumba zile zilijengwa na mgodi mwaka 2006. Nilipoenda pale niliona aibu sana. Tukaagiza kwa mapato ya ndani tukajenga matundu matatu ya walimu na nafikiri ujenzi unaendelea pale. Wakati tumeahidi kuomba kura, kijiji hichi kilikuwa na shule moja ya msingi Genkuru. Pale Komarera wananchi wa pale waliomba shule, na mimi niliahidi kwamba mkinipa kura, mkampa Waitara kura, mkampa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kura, tutajenga shule mpya Komarera. Na wananchi wa Komarera nafikiri wanaona ile shule, na mpaka sasa hivi tumejenga madarasa 7 na bado yanaendelea na nyumba moja ya mwalimu na matundu ya vyoo. Na tunategemea mwakani Mungu akijalia tunaifungua ile shule ianze na wanafunzi waingie kusoma. Swala tuliolifanya zuri kwenye swala la miundombinu, hii barabara ilikuwa ni chafu sana. Nilipoingia pale Komarera, barabara inaenda Muriba, karavati ilikuwa limetolewa, lakini pia barabara iliyokuwepo hakuna gari iliyokuwa, mvua ikinyesha gari haiendi ng'ambo. Tukaagiza barabara hii ikatengenezwa, tukaweka moramu, unaweza kwenda wakati wowote wa kiangazi wa mvua ukaenda mpaka shuleni kule Komarera, tukaunganisha. Sasa hivi wananchi wanapita vizuri sana. Tofauti na hapo, tumejenga barabara, tukazibua barabara inayotoka Genkuru kanisani inaenda Nyarokoba inaenda Kitawasi kwa maana ya Masurura Makabano. Hiyo barabara tumeizibua na inapitika. Mheshimiwa mbunge, kwa kupitia jitihada zako ambazo umezifanya na nguvu kubwa unayonisaidia na ushauri, nimeingia shule ya Rewando iliyoko Msege, ilikuwa na madarasa manne yaliyokuwa yamefikia kwenye linta. Sasa hivi tuna madarasa 8 na ile shule imefunguliwa na wanafunzi wanasoma. Mpaka sasa hivi tumepata walimu na wako shuleni. Wale wanaopita pale nafikiri wanaona ile shule inapendeza, ni kama chuo. Tofauti na hapo, Mheshimiwa mbunge, niliingia zahanati ya Musege, ilikuwa kwenye linta, jengo lililojengwa mwaka 2013 na Saiga. Niliingia pale mwaka 2020 mwezi wa 12, Mheshimiwa mbunge, tukapata fedha, tumejenga lile jengo, tumekamilisha OBD kwa 100% na tumejenga nyumba ya watumishi 2 in 1 imekamilika. Na bahati nzuri mwaka huu mwezi wa 8 kile kitu zahanati tumeifungua na mganga yupo. CCM oye! Kwa kushirikiana na wananchi, hayo mafanikio ni ya kwenu, maana mimi mlinichagua kwa kuniamini, kwa hiyo lazima niwatekelezee. Ndugu wananchi, tofauti na hapo tumeanzisha shule mpya ya sekondari inayoitwa Musege na mpaka sasa hivi tumepata madarasa 5 na ujenzi unaendelea na matundu ya vyoo. Ukienda pale Bungenge kazi hiyo ipo, na bahati nzuri tulikuwa pale Bungenge Msege walikuwa ndio wanaongoza kufanya masuala ya Saiga. Tumesitisha, tumesema miaka 5 hii wananchi wapumzike masuala ya Saiga. Miaka yote ni Saiga Saiga, vijiji ni na viwili na fedha tunazo za kutosha. Kwa nini wazazi wasipumzike kwa awamu hii miaka 5? Na tuliahidi Mheshimiwa mbunge kwenda Msege pale, tulikuwa mvua ikinyesha mito inayochipuka kwenda maini ulikuwa hakuna mtu anayepita. Tumeweka makaravati mawili na kukarabati barabara. Hayo na mafanikio ambayo Tumeyafanya. Mheshimiwa Mbunge, palipo na mafanikio, changamoto nilizonazo Mheshimiwa Mbunge, naomba tupate maji. Kitu cha kwanza, tupate maji kwenye eneo letu la vijiji viwili Genkuru na Msege. Swala lingine ambalo nimesahau kwenye mafanikio, mnisamehe, tumepata swala Mbongenge kulikuwepo na hakuna umeme. Lakini sasa hivi tumeweka nguzo na tumeweka umeme na wananchi wanatumia umeme pale Msege. Maana hilo nilipaswa niseme kwenye changamoto. Kwenye changamoto kwa upande wa Genkuru hatuna umeme kituo cha afya, na chenyewe sasa hivi tumejipanga kukamilisha. Na huduma inayofanyika pale sio ile ya awali. Bahati nzuri tumeongeza ndani ya miaka 2 hii, tumeongeza wataalamu watatu, mganga mkubwa, nafikiri wale wanaoenda Nyamwaga huwa anamuona anaenda kutoa huduma za upasuaji. Ameletwa hapa kwa ajili ya kituo cha afya Genkuru ili kikikamilika, na nina imani mwaka unaoanza 2023 tumeshatenga fedha kwa ajili ya kukamilisha kile kituo cha afya, upasuaji ufanyike, uzalishaji ufanyike. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo ninachokuomba kwenye changamoto, Mheshimiwa Mbunge, tupate umeme kwenye kituo chetu cha Genkuru. Hatutaki wananchi wetu waende Nyamwaga kujifungulia pale, maana kinakamilika mwaka huu unaoanza, nina 100%. Lakini tofauti na hapo, Mheshimiwa Mbunge, kile kituo cha afya zamani ulikuwa unaenda pale kujuhudumiwa pale ilikuwa ni changamoto. Wakina mama walikuwa wanasota pale, unaweza ukaenda pale usipate huduma, majibu ni mabovu. Nilichokifanya, tulibadilisha watumishi pale, tukaja na watumishi ambao wanajua, wanajali wananchi, hata wakina mama hawa wanajua hilo. Tofauti na hilo, Mheshimiwa Mbunge, tunaomba sana tupate huduma ya umeme kwenye kile kituo, lakini tutakapopata umeme, maana yake wananchi walioko pale Genkuru Center, eneo hili lote litapata umeme. Sambamba na hilo, taasisi zote zilizopo kwenye kata, shule pamoja na zahanati na kituo cha afya.